Tunahitaji nyota zetu zifunguliwe. Nina ushuhuda, kuna watu wamefunguliwa nyota zao walipotoka hapa, wakatuma shuhuda wakasema, nyota yangu iliyokuwa imefungwa imefunguliwa, Bwana ameonekana, milango imefunguka. Sasa hakuna jambo ambalo linaweza likatokea. Ukiona nyota yako inafunguliwa, jua kuna maombi yamefanyika. Ukiona biashara yako inainuka, jua kuna maombi yamefanyika. Unaweza ukawa na nyota lakini usiwe na kibali. Jumapili nikakwambia kwamba Yusufu alikuwa na nyota, lakini nyota ya Yusufu haikumzuia asiende jela. Nyota ya Yusufu haikumzuia ndugu zake wasimtenge. Alitengwa akiwa na nyota yake, lakini ukiwa na kibali, mahali popote utakaposimama, kibali kitakutetea. Nami natangaza siku hii ya leo, kibali kikutetee hata katikati ya maadui zako, kibali kikutetee hata katikati ya shimo, kibali kikutetee. Amen. Yusufu kibali kilimtetea, kibali kilinena. Walipotaka kumrusha kwenye tundu la walipotaka kumweka kwenye shimo, walipopanga kumuua, kibali kilimtetea. Ndugu yake alisimama akasema, msimuue ndugu yetu, tusimwage damu ya ndugu yetu. Kibali kinaongea. Haleluya. Akasema tusimuue damu ya ndugu yetu, ni bora tumuuze. Sasa nasema ukiwa na nyota ukawa na kibali, nasema watashindana lakini hawatashinda. Watashindana lakini hawatashinda. Watakutana lakini si kwa shauri lako, watakutana kwa shauri lao wenyewe. Mishale walioiandaa itawapiga wenyewe, mashimo waliochimba watadumbukia wenyewe. Utafika mbele ya safari yako ukiwa salama. Mupe Yesu makofi mengine. Chapia Yesu makofi mengine yaliyojaa neema, yamejaa na baraka ndani yake. Haleluya. Hebu nisomee hiyo Luka 2:36. Luka 2:36.
Nasoma.
Soma kama ilivyoandikwa.
Palikuwa na nabii mke.
Hiyo maiki yake hiyo ni ile nyeupe hiyo. Ingepunguzwa. Hii maiki yake nafikiri itakuwa ndio hii. Hebu ongea na maiki yako.
Amen.
Yes. Yesu alikuwaga kielele, usinione mimi nakuja hapa kwenye maiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, ongea sasa.
Amen.
Soma sasa.
Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 36.
Inasemaje?
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana,
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana,
binti Fanueli
binti Fanueli
wa kabila ya Asheri,
wa kabila ya Asheri. Sasa sikiliza. Huyu Asheri anatokea kwenye kizazi cha Yakobo. Haleluya. Ndio nasikia akaambiwa na Asheri achovye miguu yake kwenye nini? Kwenye mafuta. Tuendelee.
na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Na umri wake ulikuwa miaka mingi.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Sikiliza nikwambie, Hana alikuwa nabii, lakini nyota yake ilikuwa imefungwa. Biblia inatuonyesha wazi kwamba Ana hakuweza kupata mke.